Wapi?
Jesse huyo.
Vedastus Mwihambi kilikuwa na kidari cha ushikaji, alikuwa anaupiga pale Kopa MUGALU, nikaona mkono unakwenda kule, mkono unakwenda kwenye mpira, inakuwa ni penalty. Mwalimu Kashasha,
Hii licha kwamba tuko kidogo mbali huku ghorofa ya 8 studio ya TBC Taifa, lakini nimeona kwa sababu alikuwa ameangalia upande huu wa magharibi na ule mpira ulikuwa unakwenda kama drop kick hivi unakatiza kifuani kwake, akawa anakimbia, ikawa ni isiwe tabu. Kama anacheza volleyball, kuna kitu kinaitwa digging kwenye volleyball. Refa bahati nzuri alikuwa amemwangalia na kusita, akapiga filimbi moja kwa moja, penalty dhahiri shairi.
Chris Kopa MUGALU anakwenda kugonga mpira pale ule, dakika 27 Simba anapata penalty. Simba anapata penalty dakika 27 kuelekea katika lango la timu ya Tanzania Prisons wa jela jela. Jeremia Kisubi anaitwa na mwamuzi, alikuwa ametoka katika nyavu kule ndani, anafanya janja janja yake. Haya, sikiliza penalty hiyo mpenzi msikilizaji wa TBC Taifa. Anakwenda kupiga Chris Mutshimba Kopa MUGALU. Dakika ya 27 inakwenda 28 sasa. Kopa MUGALU yeye na Jeremia Kisubi. Kisubi sometimes huwa anafanya fanya mambo. MUGALU inabidi atulie sana, vinginevyo anakuta anaibishwa hapa. Alifunga penalty kule na AS Vita Kinshasa. Anakwenda katika uwanja wa Mashujaa ule. Piga kule, kipa anacheza. Anacheza Jeremia Kisubi. Mwalimu, nilisema goalkeeper huyu anacheza hizi.
Unamfahamu vema.
Yeah.
Na alionyesha kutulia sana, wala hakuwa na wasiwasi. Alisimama kama vile mlingoti wa umeme.